Wayahudi waliomwamini wakikaa katika neno lake wamekuwa wanafunzi wake kweli.
Kweli.
Mpe, usikwambie uondoke hapo, basi sijamaliza.
Haya
Mpe maiki. 17:6 Yohana
16:7 Yohana
17:6.
inasema 17:6.
Ndio maana Yesu akafundisha watu kutawadha ili wawe safi. Wanaotawadha ni Waislamu. Soma hiyo.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ndio. Ndio.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Mimi.
Nasema mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu.
Mpe maiki. Andiko linasema hao aliopewa Yesu wamesadiki neno la Mungu, sawa? Waliposadiki neno la Mungu wakamwamini Yesu kuwa ametumwa na nani?
na Mungu.
Hao waliosadiki kwamba Yesu katumwa na Mungu, Yesu anasema mimi nawaombea hao, sawa?
Aha.
Kwa hiyo wale waliofuata neno la Yesu, nyayo za Yesu, umeuliza wana nini? Tunakuta andiko linasema wanaombewa na Yesu kwa Mungu wapate uzima wa.
Wa milele.
Kwa hiyo wanaofuata nyayo za Yesu wanaombewa na Mungu wapate uzima wa.
Wa milele.
Sawa kabisa.
Ah.
Wanaofuata nyayo za Yesu unawajua ni kina nani?
Na wajua na Waislamu.
Very good.
Ah.
Je, uko tayari wewe kufuata Waislamu, ufuate nyayo za Yesu?
Siko tayari.
Kwa hiyo wewe unampinga Yesu?
Simupingi.
Humpingi.
Simupingi.
Kama humpingi,
Uliza sababu.
sitaki sababu.
Uliza sababu.
Sijasema sasa nataka sababu.
Ah.
Unasema hukubali kufuata nyayo.
Ah. Ah. Mimi nakubali kufuata nyayo za Yesu. Sawa?
Ukifuata nyayo za Yesu, ukifuata nyayo za Yesu, unatakiwa uende wapi katika nyumba ya ibada?
Eh. Aha. Nyumba ibada. Hakutaja pale.
Mpe huye maiki.
Je, ya kwamba
Mpe maiki.
haya sawa, karibu.
11:29 Mathayo.
Haya, alafu nafikiri swali imeisha, tumalizie swali
11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu.
11:29. Yesu asema, jitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema tujitie nira yake. Nini maana ya nira?
Ha?
Unajua maana ya nira?
Maana yenyewe
Nira.
sijui.
Wewe Mkristo miaka yote hiyo umesoma Biblia na hujui maana ya nira.
Niambie mimi mwenye sijui.
Kwa hiyo mimi mwalimu wako, sawa?
Wewe
Kwa hiyo umekubali mimi mwalimu wako, sawa?
nimekubali wewe ni mwalimu wangu, alafu
Very good. Kwa hiyo subiri basi. Kwa hiyo nira, wataka nikufundishe nira.
Aha, fundisha nira.
Nira ni zile unaona kama zile kamba za punda ama kamba za farasi anafungwa hapo kwenye mdomo.
Ah. Aha.
Ukiwa juu ya punda ama juu ya farasi, ile kamba ukiivuta kulia, yule punda ama yule farasi anajua bwana wangu hapo juu anataka niende kulia.
Mm. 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 Aha.
Ukivuta kushoto, anajua hii ni kona, niende kushoto.
Mm. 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 Aha.
Ukivuta zote mbili, unajua ni nini hiyo?
Mm.
Zile kamba mbili ukizivuta kwa pamoja, kama uko juu ya farasi ama juu ya punda, unajua ni nini hiyo?
Ah. Ah, niambie.
Hiyo ni breki.
Nipe.
Punda ama farasi anajua nimeambiwa nisimame.
Ah.
Kwa hiyo Yesu anasema tujitie nira yake, yaani atakapokutupeleka kulia tufanyeje?
Mm. Mm. Mwende kulia.
Twende kulia.
Aha.
Akitupeleka kushoto twende, akituvuta tusimame,
Mwende kushoto. Msimame.
tusimame. Mpe maiki, anatupeleka wapi?
Haya.
4:16 Luka. Aya hiyo, tuingie swali jingine.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Eh. Ndio.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Nini maana desturi
Ni kanuni ama kawaida.
ama kawaida? Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anaingia wapi siku ya Sabato?
Alikuwa anaingia msikitini.
Imeandikwa wapi hapo?
Imeandika katika Biblia.
Imeandikwa nini? Sina.
Sinagogi.
Kwa hiyo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Very good.
Ya.
Mtu mwenye kawaida, mwenye desturi ya kwenda kanisani, utajua huyu ni
Muislamu.
anakwenda kanisani, desturi yake, kawaida yake anakwenda kanisani, huyu ni
Yule anaenda kanisani ni Mkristo.
Very good. Na mwingine naye desturi yake, kawaida yake anakwenda msikitini, huyu ni Yesu.
Ni Muislamu.
Imeandikwa kawaida ya Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo Yesu ni, unasemaje wewe Muislamu umfuate Yesu?
Ni Muislamu. Mimi nifuate Muislamu.
Unasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu?
Mimi kufuata Yesu ni ile kanuni zake, si ndio?
Kanuni zake ni kuingia wapi?
Lakini hajataja kwamba, nataka unipe andiko lenye hajataja kwamba
Hebu ngoja kwanza. Hebu subiri kwanza. Wewe unampenda Yesu?
nampenda Yesu.
Wataka uingie katika uzima milele. Anasema tujitie nira yake tujifunze kwake.
Ya.
Tukijifunza kwa Yesu, andiko linasema kawaida ya Yesu anakwenda wapi?
Anakwenda msikitini.
Mtu mwenye kawaida ya kwenda msikitini, desturi yake anakwenda msikitini kila siku, utajua huyu ni.
Ni Muislamu.
Kwa hiyo Yesu, desturi ya Yesu anakwenda wapi?
Msikitini.
Kwa hiyo Yesu ni,
Ni Muislamu.
kama Yesu ni Muislamu, wewe unangoja nini?
Mimi ni Mkristo.
Nani alikwambia wewe Mkristo?
Ya?
Alikwambia wewe Mkristo nani?
Ni
Neno la nani?
neno liliandikwa.
Wapi imeandikwa wewe Mkristo?
Sawa. Nipe Ufunuo Yohana.
Wapi umeambiwa wewe Mkristo?
Ufunuo Yohana. Ufunuo pili Yohana 1:7.
1:7.
Hapo ndo unaambiwa wewe Mkristo, wakati Yesu mwenyewe anaenda msikitini. Wewe mbona unatushangaza rafiki yangu, unakataa Biblia yako? Mkiambiwa njooni katika Uislamu mnaitwa kwenye haki. Hakuna mtume ama nabii alikuwa Mkristo. Yesu awe Mkristo achekwe.
1
Yohana, Ufunuo wa Yohana ngapi?
Yohana wa pili, Second John 1 verse 7.
Haya.
It says,
Soma hiyo andiko alafu Ustadhi Ishaka utakuja huku na wewe umalizie kiporo hiki.
nisome. Inasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msipoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Na ngoja andiko mmeambiwa kuwa Wakristo.
Tisa muhimu. Tisa muhimu. Inasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
9 muhimu.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Wewe unadumu katika mafundisho ya Kristo?
Nadumu kabisa.
Ukidumu katika mafundisho ya Kristo, Yesu alikuwa anadumu kwenda katika nyumba gani ya ibada kwa mujibu wa andiko?
Kujibu andiko alikuwa anaingia msikitini.
Kwa hiyo ukidumu katika mafundisho ya Kristo itakana uende wapi?
Atasema uingie msikitini.
Amesema tujitie nira yake tujifunze kwake.
Ya.
Tukijifunza kwake kama desturi yake, alikuwa akiingia wapi?
Alikuwa anaingia msikitini.
Anaingia msikitini nini?
Ni Muislamu.
Kwa hiyo Yesu ni, unangoja nini kuwa Muislamu?
Ni Muislamu. Mimi si Muislamu mimi.
Unangoja nini? Najua wewe si Muislamu, unangoja nini kuwa Muislamu?
Mimi ninakupa na sababu.
Sawa sawa. Sababu ya kwanza.
Sababu ya kuwa wewe si Muislamu.
Ha?
Sababu ya kwamba wewe si Muislamu.
Sababu ya kwanza si Muislamu. Sawa sawa. Haya.